Mimi nawahusia ndugu zangu, wale wenye uwezo miongoni mwetu, matajiri wapo humu, watanisikia kwa namna yoyote, wana wajibu wa kuwekeza katika dini, waweke aukafu za hakika kabisa ili mambo haya yaende. Tena iwe ni kitu organized, sio kitu cha kibabaishaji. Twataka sisi durusu ziwe hivi, twataka shekhe uandike hivi, twataka wewe ufanye wewe tunakutoa leo hapa, kuna ilmu sisi hatuna, tunaomba uende sehemu fulani, uende Saudia, uende wapi ukajifunze, fedha hizi, utafiti huu. Kuna mtu kule twamuhitaji sisi, ilmu hiyo hatuna, tumlete, fedha hizi. Na waomba watu walio na uwezo hilo jambo waliangalie kwa ajili ya akhera yao. Wewe una bilioni 10, una bilioni 6, una milioni 800 ziko kwenye akaunti yako, waziona ni za kwako hizo. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba zake, ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min mali, nani katika nyinyi mali ya warithi wake inapendeza zaidi kwake yeye kuliko mali yake? Masahaba wakamwambia, hakuna yeyote miongoni mwetu isipokuwa mali yake inapendeza kuliko mali ya warithi wake. Mtume akamwambia, mali yako ni ile uliyoitanguliza na mali ya warithi wako ni ile uliyoiacha. Sasa una bilioni 3, una bilioni 4, una milioni 800, milioni 200, una milioni 5, una milioni 6. Usije ukajua utazitumia hizo na plani zako bwana. Huenda malakul mauti anasubiri muda wake, kwa sababu mifano iko mingi bwana. Kuna watu wamerudi majumbani mwao, wamekaa katika makochi yao, wanakunywa maziwa au maji kwa starehe. Malakul mauti amefika hapo hapo, anaondoa roho yake, wala hana shida kabisa. Kuna watu wamelala wakapata hiyo kheri ya kwamba malakul mauti amekuja kuondoa roho na hawakupata dhiki zile za kutolewa roho, sakaratul maut. Yani katika kheri hiyo ukifa kwenye usingizi. Ukiamka, watu wakiamka asubuhi, zile bilioni zile si zako wewe, zile kuna watu wanazipangia bwana. Na hata wewe mwenyewe ikifika wakati hali yako ya maisha ya afya ni mbaya, waanza kuhusia, mimi bwana msikiti fulani upelekewa. Tulia bwana, unachoruhusiwa kuhusia katika wakati huu ni kiwango hiki tu, kingine chote sio chako. Ulitakiwa utoe wakati pale wewe una siha njema na unaogopa ufakiri na una tamaa ya kuishi wakati ule. Nawaambia na wahimiza ndugu zangu wale walio na uwezo miongoni